Order, order, order. Wait, member.
Mi ningetamani kujibu kwanza kwa hii latest. Hii yenye tunaamua ati Mkikuyu ati angetamani Ruto aende. Tusidanganyane bana. Roho ya kubwa ya Mkikuyu ni biashara yake. Tusidanganyane. Na kama kuna serikali ishaitwanga Mkikuyu kwa biashara yake, ni serikali tu mbili na zote zilikuwa za Wakale. Ilikuwa ya Moi na sahii ya Ruto. Tusidanganyane. Ukiguza roho ya Mkikuyu, guza biashara yake. Hatafikiria mara mbili, atatafuta njia yote yake ya kukutoa. The moment umekuja biashara ya? And if you think I'm lying, wakati Raila alisema resist, hakuwa anasema resist kwa Mkale, hakuwa anasema resist kwa Mluya, alikuwa anasema resist kwa biashara ya Mkikuyu. Ilibidi Mkikuyu amwi? My friend. Haya. Tuhesabu tu. Tuanze kuhesabu kidogo. Unajua kuna
Oi, oi. Oya, oi. Nani? Oya, nani? You are talking too much there. Nani?
kidogo bro, si uende uheckle huko place ulikuwa na heckle. Enda uheckle place ulikuwa na heckle.
Wewe, inua. Wewe.
So ama uitishe chance.
Hebu tulia ni defend Mark. Wewe, nani? Wewe wanabunge. Mbona mtu mwingine akipeana maoni unafurahishwa na unanyamaza?
Na waezi simama hapa ongee.
Wengine hutaki kusikia.
Hata akili ya kuongea ni shida.
Hapa ni maoni ya kila mtu.
Sawa.
Kama maneno ya Razizi ilikuwa kwa Kikuyu tuliona.
Asante speaker. Sawa. Wakati Raila alisema kidogo tu usinisaidie. Raila alimention kampuni specific. Among hizo company ilikuwa Brookside. Kidogo my friend, kidogo tu.
Na, wewe.
Sialo kidogo.
Oe, now it's out of order. Out of order.
Sialo kidogo tu. Najua imeshika.
Oya. Inakushika.
Najua imeshika.
Vumilia. Utavumilia.
Sawa, kidogo tu. Sawa.
Haya, tulia.
Haya, acha nikupatie. Sawa, kidogo tu, speed deputy. Haya, kidogo. Unajua mtu aseme uongo na akaa anajielewa. Zile kampuni specific zilitajwa kidogo, akula please.
You are protected by the way.
Ninaombia kidogo.
Kuna shida hapa.
Sialo kidogo.
Wewe kuna shida, goja. Nani mzae? What's the problem here? You are always murmuring. Wewe ni nini? Wewe.
Ni sawa, achana naye.
Unataka kuongea?
Mpatie namba, nimekupatia namba 20, namba 20.
Unataka kuongea? Wewe security. Tulia. Mzae. Tulia.
Sawa.
Order, order, order.
Wacha niseme hivi. Ukisema ni uongo, kampuni ya Brookside si ya Mluya na si ya Mjaka na si ya Mkale, tunajua ni ya nani. Sawa sawa. Safaricom.
Mzee sasa bana, utatolewa hapa sasa.
Sawa.
Wewe.
Ukimention Safaricom, greatest shareholder wa Safaricom. Private government inajulikana kuwa wise. Government inajulikana. Kwa wale local shareholders, my friend, private government ni ya watu, wananchi, private.
Continue, Mark.
Kidogo tu hizo kidogo, tupande hapa.
Continue. Don't engage.
Ukienda kwa local shareholder, juu nikisema kuna public na private. M-Shwari inajulikana ni ya nani? NCBA ni ya nani? NCBA ni ya Mjaluo. NCBA inajulikana ni ya nani? So ni biashara ya community fulani ilikuwa inaguzwa. Sawa sawa. Transport sector ya Kenya. Wakati kuna maandamano, transport sector inaumianga sana. The greatest shareholder kwa transport sector inajulikana ni community gani? Hata wewe ukilipa fare unajulikana mwenye hiyo gari inajulikana ni ya nani. Usijidanganye ndugu yangu. Sawa sawa. Hizi biashara zimeinvestiwa hapa Nairobi, hapa CBD, 70% zinajulikana ni ya nani. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo transaction ikiwa affected ni mtu fulani anaumia. So elewa, nikisema resist ilikuwa inasemwa ni ya nani. Na hiyo wakati Raila akisema resist, mwenye alikuwa amekalia kiti haikuwa Mluya, haikuwa Mjaluo, haikuwa Mkalenjin, ilikuwa mtu fulani na alikuwa toka community fulani. Sawa sawa. So elewa. So at the end of the day, roho ya Mkikuyu ni biashara yake. Na biashara yake ikiaffectiwa, the moment biashara yake imeaffectiwa, then the chances are atatafuta njia ya kujikomboa. Na njia ya kujikomboa inakuanga biashara ya kisiasa. Sababu biashara ya kisiasa ndio inalinda biashara ya mtu kibinafsi. Tumeiona na Uhuru, tumeiona na wengine, hata huyu William Ruto, tumeiona kwa hii nchi.
So at the end of the day, kitu ya kwanza yenye Mkikuyu anapigania 2027 ni biashara yake ikuwe sawa. Si ati anakomboa Kenya. Tusidanganyane. Si ati anakomboa nini? Anakimbilia biashara ga? Na hiyo biashara imetugonga si wote. Nikisema hiyo biashara imetugonga si wote, imetushika si wote kabisa, sababu kampuni nyingi ukienda pale, apart from ya Muhindi, wale locals ni huyo Mkikuyu mwenye unaendea pale. Gari yenye unaleta pale ya mekanika ni huyo Mkikuyu. So anafikiria kwamba atajikomboa kiaje? Lazima apige hesabu ya kisiasa, na hesabu ya kisiasa ni hii. For the first time Kikuyu amekubali kwamba for the first time Kenya is not prepared for another Kikuyu president. Hiyo kubali, wameshakubali. They're not prepared for another Kikuyu president. They're not prepared for another deputy president ya Kikuyu. So they are ready to support another community. Kuuza kipindi kwenyu. Sawa sawa. Kuuza kipindi wapi? Kwenyu. Na sisi kama wenye tunataka hiyo kipindi tumeikubali na tumeichukua na mikono yote. Mkikuyu akisema Mluya tosha, tutaikuchukua asubuhi na mapema. Kama wewe unataka unakataa, kaa huko. Sisi Mluya tutakubali asubuhi na mapema. Mkikuyu akiambia Mkamba tosha, washaonyesha, wameikubali. Sababu since 1963.
Mbona nakuguza? Mbona nakuguza? Mbona nakuguza? Mbona nakuguza?
Since 1963.
Haya.
Sikia hii.
Haya, tuvumilie kidogo.
Since 1963. Na hii tafadhali usikie kwa makini, brother, sikia kidogo.
Oye, inawau.
Since 1963, kama kuna mtu mwenye ashai determine uongozi wa hii nchi kwa marais wote ni Mkikuyu.
Amwami.
Upinge ukatae. Kuanzia mwanzo mpaka saa hii ni Mkikuyu. Hata huyo Moi unadhani alijiweka mwenyewe, ni Charles Njonjo alisaidia. Sawa sawa. Huyu William Ruto ndo ajiingize, ni Mkikuyu alisaidia. Sawa sawa. Na hao wengine wote ni Wakikuyu. Kwa hivyo hao wengine wote walijua Mkikuyu ndo anajua biashara ya uongozi Kenya kuliko kabila ingine hii Kenya. Sawa sawa. So jinsi ya kuchukua uongozi amejiinvest. Na hatuwezi watoa sababu hata Mluya hajainvest kwa biashara. Wewe uko na biashara ngapi umeweka? Najua ni Mluya anaongea. Na sisi ni Waluya tuko na biashara ngapi? Kama kwenda Western pekee, gari zote za Western ni Mkikuyu ametusaidia. Unaanza kutusi wapi? Tunafurahia sababu tuna Waluya. Tafadhali. Tafadhali. Uliongea yako na sikuweko na sio ulikuwa unaongea sense. So usiniekol.
2 minutes.
Sawa sawa.
Ya, usimwonje donate.
So my argument is this.
Oye, oye.
My argument is this. Tafadhali. Mimi naongea hii na sitaongea kwa kuogopa. Na mimi nachukianga nikiona Mluya na heckle na sisi ndio tukumekuwa wapumbavu kwa power. We have the highest number in terms of voting block. Sawa sawa. Kama kuna mtu mwenye hafai kuni heckle ni Mluya. Heri Mjaluo ni heckle juu naelewa uchungu yao. Lakini Mluya hafai ku heckle sababu Mluya ako na the highest number of voting block.
Oye.
Lakini huyo Mluya kumwambia aende njia moja, upumbavu ndio hiyo yenye wana heckle saa hii.
I don't point.
Unasikia? So at the end of the day, at the end of the day, at the end of the day, kidogo tu nikiendelea.
Wind up, wind up.
At the end of the day, wacha nimalizie hiyo ulikuwa na heckle. At the end of the day, at the end of the day, my argument is this. Sawa sawa. Huyu Mkikuyu mwenye unasema hivi amejisaidia kwa power. Amejisaidia nini? Kwa kuweka biashara yake usawa. Sawa sawa. Hao wengine wenye wamekuwa wakishika power, nimesikia mtu akisema watu wenye wametuangusha kwa hii nchi ni kabila mbili. I might spare a Kikuyu for once. Because a Kikuyu knows how to invest in another community's biashara business. Mkikuyu anaweza leta biashara kwenyu na nyinyi muipenda hata kuliko vile yeye anaipenda. Tumeiona. Tumeiona kwa wingi sana. Angalia transport sector ndio utajua. Angalia media. Media 70%. Media 70% na imeajiri, yani hata Mkale akiwa kwa uongozi hawezi weka media station yake pale. Enda kasi, ndio nakwambia zile zenye zimewika, zile zenye zimewika under Royal Media zote, na Royal Media na nani? Ya SK Macharia. Ameweka ya Mluya, ameweka ya Mjaluo, ameweka ya Mkale, ameweka ya kila kabila.
So my argument is this. My argument is this. My argument is so simple. Dunia hii, andielewa, dunia hii, hakuna mtu mwenye ashaichukua uongozi specifically ya urais. Hakuna mtu bro, kidogo tu.
Watu hivi.
Hakuna mtu mwenye ashaichukua uongozi specifically ya urais bila kuwa project ya mtu. Tusidanganyane. Hakuna mtu dunia hii ashaichukua uongozi wa urais bila kuwa project ya mtu. Kwa hivyo hata Mkikuyu akisaidia mtu mwingine aingie, sina shida, sababu tumeiona kwa nchi zenye tofauti. Na Kenya hii ndio ukuwa president since 1963, marais wote wameingia wakiwa ma project wote. That's why even Raila Amolo Odinga in 2022 he had to accept kwamba Uhuru anasema Raila tosha, na tuliona KICC akisema mbele ya macho, ule mwenye alikuwa ndume kwa wote alikubali kuambiwa tosha. Wakati William Ruto aliambiwa tosha na Wakikuyu, alipita. Alipita for the first time. Mtu mwenye ashaienda kwa uongozi bila kuanguka akapita. So 2027 advantage yenye nafurahia Mkikuyu akisema Mkamba tosha na akisema hata Mluya number 2 ni sababu Mkikuyu anakuja na two advantage. Only two. Number one, the amount of resources. Tukisema liquidity, pesa. Huyu mtu anaweza weka anafund campaign yako fully. Tuliiona na William Ruto na tuliona na Raila Amolo Odinga. Kwa Raila Amolo Odinga waliweka pale hoteli ya Safari Park 5 billion shillings ikachangwa within a day. 5B iliekelewa pale kwa dina. 5B ikaekelewa. So wakisema Kalonzo Musyoka wanamaanisha kwamba hata kifedha wataekelea. Then number two, in terms of kura, the highest voting block ni ya nani? Sasa mi nauliza, Mkikuyu akiweka pale, Mkamba akuje pale aweke pale milioni yake 2, huyu Mluya tuambue na tudanganywe, juu tunaenda kudanganywa vile tunapendanga kudanganywa, tumedanganywa mara nyingi. Tuambue tu Mluya namba 2, unadhani tutaenda kwa Ruto? Sasa the highest, mi nasema hivi, if the communities that have 2 million votes and above, unajua wale wanapiga kelele, ukiangalia kura ule kabila yenye kona 2 million votes kwenda juu zikiungana tatu, where are we heading? Tunamaanisha Kalonzo, George Natembeya, Fred Matiang'i, unaona wote Fred Matiang'i, na nikimaliza Rigathi Gachagua akiwa commissioner Uhuru Muigai Kenyatta. 2027 ni Kalonzo tosha, 18 million votes.